All right, to some devastating news now, and 14 people have been confirmed dead after a matatu from Kitale collided head-on with a cane trailer at Kamukuywa Bridge, the same spot where 14 family members died in a similar accident last year. All the passengers in the matatu died on the spot. The trailer, on the other hand, caught fire after the accident. And elsewhere in Vihiga, 5 people lost their lives after a car they were traveling in rolled into a river Isadava, a few meters from Mbale in Vihiga County. Now, reports indicate that the car, which was en route from Mbale to Kaimosi, was speeding when it rolled several times near River Isadava. Those injured were rushed to Vihiga General Hospital.
Wana confirm tu ama mtu ameweza kuwa labda ameingia.
Wakati msiba kama huo inatokea, watu tukue na roho moja, tukue na roho ya kusaidiana. Usiwe unaogopa mtu, unasema tu ati kazi ni ya askari. Hakuna pale wameandika tu ati kazi yote ni askari. Watu tusaidiane.
Ile gari ilianzia pale juu. Pale juu kwenda kama kuyumba yumba na speed ya iko. Nikakuja kaingia hapa chini, kaanguka hapo. Conductor akakufa hapo hapo. Driver akakoma ndani ya Nissan. Watoto wakakoma ndani ya hiyo Nissan, tukaanza kuwaokoa.